Ndio tajiri namba moja Afrika. Kasema hivi, nataka wachezaji wote kuanzia miaka 42 kwenda juu wote watupishe, tuwalete wachezaji wapya kuweza kuipambania Simba. Hawa wanaita siasa. Wachezaji waliowachukua wote umri wao umeenda. Sasa wategemea wewe Chama. Sisi akiwa Chama ndani ya Simba tumesha robo finali karibia mara 4, si umenielewa? Zaidi ya miaka sijui 6 7, umeelewa? Tumesha robo finali. Sasa hivi Chama amekuwa mzee, maana yake kaenda Yanga wataishia makundi. Si umenielewa? Sio kuwasaidia kwenda mbele, wataishia makundi.
Mtaishia makundi shetani.
Ah, ni sawa. Unajua mimi ngoja.
Ah, mbona unaongea kinyonge? Usiongee kinyonge, ongea kama unavyoongeaga.
Mimi sina raha.
Una raha vipi?
Dada, mimi na ngoja basi naomba msikilize. Mimi sitapataje raha wakati watu jana mmeona matokeo.
Matokeo vipi?
Watu napigwa chuma mbili kipindi cha pili, Diarra akiwemo mle. Ndio maana nakwambiaje nisikilize.
Pila la Kijerumani.
Lakini bingwa bingwa tu. Bado sijafungwa na Simba. Mimi bado ni bingwa. Na bado Simba ni mai wangu. Na narudieni tena.
Hicho ndio kinachowaponza.
Subiri kwanza. Simba leo si mnacheza. Na muamini kwamba Yanga sitafungwa tena. Ninachukua bingwa wallahi wa billahi, naenda kule klabu bingwa nafika nusu. Narudia tena, mimi siko shirikishi, niko klabu bingwa kule kukubwa. Al Hilal amenifunga lakini nitakutana naye. Mazembe Mungu kasuru. Mamelodi Sundowns kasuru, alikampiga mtu. Bado Yanga na nafasi. Na hakikisheni wana Yanga mlione kwa vyombo vya habari. Tulia, mimi najumlisha vyote. Yanga sijapoteza. Yaani hiyo mtu kakusalimia shikamoo katikia marhaba. Bado sijaitikia marhaba. Yanga bado niko vizuri. Mguu mmoja wa Yao Kouassi ni sawa sana kikosi chote cha Koro. Bado sijapoteza.
Mguu mmoja wa kwanza.
Nimetiliza Teresa tu.
Unakubaliana naye?
Ah, yani huyu anashindwa kuelewa kitu kimoja. Juzi wakati tunafungua hamasa ya Simba Sports tarehe 24, niliwaambia hivi waandishi wa habari, niliwaambia kule tukiwa Migombani kule wanaita Migombani kule Yombo, niliwaambia kwamba Yanga msimu huu klabu bingwa, Yanga msimu huu klabu bingwa akijitahidi atapata pointi 3, lakini kwa mnavyoona kwenye kundi lake hata pointi 3 hapati. Yaani maana yake kashafungwa nyumbani, anaenda ugenini anaenda kufungwa tena. Yanga anafungwa mechi 5 mfululizo kwanza ukae unalijua.
Wanasema hata walivyoanza na CR Belouizdad matokeo yalikuwa kama hivi, lakini mwishoni ugenini, lakini mwishoni akaja akapindua meza.
Sasa ilikuwa kwani ilikuwa hapa, ilikuwa ugenini? Sasa safari tu mambo yamebadilika kwamba anapigwa kote kote. Sasa MC Alger akaenda kuchukua pointi moja wapi? Kongo. Anawasubiria, wanamsubiria kule. Simeelewa, wanamsubiria kule Algeria aende kule. Kule Algeria anakula chuma 3. Simeelewa?
Kwa kundi zima la Yanga pale wanajitetea pointi 3.
Yaani Yanga ndo kibonde. Yaani kibonde ndo wanachukua pointi kwa sababu wachezaji wote washalegea. Aziz Ki alikuwa anakunja hivi pensi. Waandishi mulika huko. Alikuwa anakunja hivi anaonyesha msuli. Simeelewa? Sasa hivi msuli haonyeshi msuli, umeachia kitambaa cheupe. Wachezaji hawana nguvu. Wanafanya starehe, sindano sasa hivi hawachomi, tushawashtukia. Wanafanya starehe kuliko kazi.
Oh, Mobeto kawaharibu.
Fanyeni kazi. Eh?
Mobeto kamharibu.
Sio Mobeto tu, na wengine wako kule kitambaa cheupe. Wewe Tabata hukujui.
Tanzania hii hakuna mchezaji kama Aziz Ki mzuri, hakuna mchezaji kama Aucho. Ni wame kidogo, wameblock kidogo. Kweli Aziz Ki ni mwanaume, lazima moto apeleke. Subiri basi. Aziz Ki kweli ni mwanaume, nilijali. Lazima moto apeleke. Amisa kama wamefanya mambo yale sijui, lakini kikosi cha Yanga kishajitafuta, kishakaa sawa. Sio kile kikosi ambacho kinajitafuta ambacho cha Msimbaji. Subiri basi. Na imani kwa kikosi cha Yanga bado ni kikubwa. Ndio maana akasema mguu wa Yao Kouassi sasa na wachezaji sita wanani wakoro. Wana Yanga na hakikisheni Baba Rabiati. Tunachukua kombe la ligi ya ndani FA, tunaenda nusu klabu bingwa, tuko imara. Sisi sio koro. Sasa Ateba
Wanataka urudie kwanza ahadi uliyoiweka.
na waweka hadi. Kama leo Simba.